Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuzungumzia kwamba kuna kipindi kwenye maisha hususan ya wadada zetu kwamba unajikuta kwamba umemwona mwanaume ni kweli anavutia, anapendeza, basi unajikuta moyo wako unaruka, unataka uingie naye kwenye mahusiano. Sasa kuna wanaume ambao lazima uwe makini. Yaani ni tunawaita tuseme ni great guy, lakini tuseme ni wanaume wazuri lakini ni hatari. Hii ina maana gani? Ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mwanaume kwamba ulimuona kweli anapendeza, Ana maneno mazuri, Akizungumza, akitembea na kila anakopita, yani unaona kwamba macho yote yako kwake. Lakini unapomleta kwenye mahusiano yako unaanza kujuta maisha yako yote, kwa sababu kwanza unashangaa huyo huyo ana wanawake wengi ambao anaingia nao kwenye mahusiano, lakini yule yule unashangaa, yani akishaingia sasa ni kukumanipulate, ni kukutawala, kukuendesha na kukufanyisha kitu chochote anachokihitaji. Lakini cha tatu unashangaa ni wa kukuumiza kila wakati. Lakini tatizo kubwa tu kwamba siwezi nikaachana naye kwa sababu labda ni handsome. Siwezi nikaachana naye kwa sababu ni mwanaume ambaye ni wa ndoto yangu. Yaani ni mwanaume ambaye nikimuona navutiwa naye. Lakini nataka nikushauri dada yangu kwamba unapoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, hususan yale mahusiano ambayo ni serious, kwamba huyu sasa nataka mwanaume huyu ni kwa ajili ya kunioa, kwa ajili ya kunivusha sehemu. Ukiingia kwenye mahusiano ya vile, usiangalie sura, usiangalie umbo, mara ni six pack, usiangalie, bali mwanaume una uwezo wa kumshape na kumdesign wewe jinsi unavyohitaji. Mkishaingia kwenye mahusiano, ile yule ambaye unamuona, umempenda, umemtamani, lakini ana tabia fulani fulani ambazo sio nzuri, huyo utampeleka, atakuwa ni changamoto kwako, lakini ndani ya muda mfupi unashangaa yale mahusiano yameharibika. Ningependa uweze kugundua zile ishara hatari kwa mwanaume, ili kabla ya kumweka ndani, kabla ya kuenda kuanzisha naye mahusiano, lazima tambua hicho kitu dada yangu. Tofauti na hapo, utakuwa ni mtu wa kuachwa kila wakati. Utatembea na mwanaume huyu, umempenda, umemtamani, umetengeneza mazingira sawa, amekubali, amekuchukua, lakini at the end of the day atakuchezea, ataondoka, atakuja huyu, ataondoka. Lakini ishu ya kutafuta mwanaume serious, focus kwanza, kutoangalia zaidi urembo, kutoangalia zaidi kifua, kutoangalia zaidi umbile, kutoangalia zaidi wewe unahitaji nini ndani ya moyo, ila angalia mwanaume ambaye anaendana na yale malengo, ana focus, anajiweka kama mwanaume wa kukoa, ana tabia za mwanaume anayeoa au ana tabia za mwanaume wa kuchezea tu. Lazima uzingatie haya ili usije ukateseka kwenye mahusiano. Mimi naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa hili linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.